Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyangu bwana, leo nina faida kubwa nataka nikupatie wewe ambaye unaniangalia na kunifuatilia katika vipindi vyangu mbalimbali. Leo bwana, nataka nikupe faida ya kitu hiki kinaitwa miski. Nadhani kila mmoja anaweza kuifahamu. Wale watu ambao wameangalia katika tiba, mnajua hii miski kazi yake ni nini. Kila mmoja anajua kwa kazi yake, ina kazi nyingi sana, lakini mimi leo nataka nikupe kazi iliyokuwa kubwa, kazi ambayo natamani nitoe kwako kama sehemu ya sadaka, unikumbuke katika maisha yako kwa kuitumia hii miski. Lakini leo miski hii nitatoa faida kwa wale ambao wako ndani ya ndoa peke yake, kwa wale ambao wameoa ama kuolewa, sasa wanatamani kuimarisha ndoa zao katika masuala ya tendo la ndoa. Leo wanawake wengi hawana hamu ya tendo la ndoa, hawatamani waume zao, na wanaume imefikia mahala hata ule uwezo wa tendo la ndoa umekuwa ni mtihani. Leo nataka nikupeni faida, enyi wanandoa wawili, hebu katafuteni kwanza kitu hiki kinaitwa miski. Ni miski nyeupe. Ukishaipata hii miski nyeupe, jitahidi sana. Kwa hiyo ambaye unahisi huna hamu ya tendo la ndoa, angalizo, unapoitumia hii miski hakikisha mpendwa wako awepo karibu na tayari mshaanza masuala ya muraba. Tafuta miski nyeupe. Ukishaipata hii miski nyeupe, unachotakiwa kufanya ni kuifungua. Ukishaifungua hii miski nyeupe, utaichota namna hii, usimimine kiganjani, ichote na hiki kijiti chake, alafu paka katika mlango wa kizazi kabla haujafanya tendo la ndoa. Nisikilize, nataka nikupe faida. Kabla hujafanya tendo la ndoa, paka hii miski nyeupe katika njia ya mlango wa kizazi kwa mwanamke. Ukishapaka namna hiyo, ukimaliza mara tatu, utasugua na mkono wako, kwa maana utajipaka vizuri, ila usiingize mpaka ndani, ipake tu kwa nje, inatosha. Alafu mwanaume nawe chukua naye mara tatu, unapaka ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, kisha unafanya kuisiriba katika maumbile yako. Ukishafanya hivyo, kama kuna swala la muraba, manake kuandaliana, mnaweza kufanya jambo hilo mkikaa ndani ya dakika 5, mtaona kuna hali ya joto inaanza kuzalishwa baina ya maumbile ya mwanamume pamoja na maumbile ya mwanamke. Kwa mwanamke, joto lile linapozalishwa inasababisha maumbile ya mwanamke anakuwa anabana, hata kama amezaa manake kwa muda mrefu, basi utajikuta unakuwa ile njia ya uzazi ya mwanamke inakuwa inabana, na inapobana inatengeneza joto ambalo joto lile linaleta mwashowasho ambao unasababisha kutamani kuona unafanya lile tendo la jimai kwa wakati ule. Na mwanamume utajikuta ile mfumo wako wa uzazi, njia ya mfumo wako wa uzazi unajikuta tayari na wenyewe unakuwa na joto, alafu unakuwa una expand, kwa maana unakuwa unatanuka. Sasa hali hii inapojitokeza, mnapoingia katika masuala ya jimai, kinachokuja kutokea ni nini? Wakati mnafanya ile jimai, manake unajikuta ile tunasema in and out ya ile mfumo wa friction ya msuguano baina ya tendo la ndoa, utajikuta kuna ile hali ya joto linazidi kuzalishwa. Kadiri msuguano unapozidi kuongezeka, ndivyo maumbile ya mwanamke yanapozidi kubana, na ndivyo maumbile ya mwanaume yanapozidi kuongezeka. Ile hali inasababisha matamanio kuongezeka zaidi katika tendo la jimai, kiasi ambacho mtu hatoweza kutamani kumaliza ama kuacha kwa haraka, anatamani aendelee muda wote. Na ile hali inapoendelea inatengeneza ladha ambayo haijawahi kutokea. Wallahi nakwambia wewe ambaye ulikuwepo hapa, pengine hujawahi kutumia hii miski, hebu leo nenda katafute maduka ya dawa ya asili, ni 2500 tu ikizidi, lakini sasa ni 2000. Nenda katumie hii, utakuja kunikumbuka wallahi billahi. Utaona kuna ladha inatengenezwa hujawahi kuiona. Na pengine kama wewe ambaye mke wako hana tabia kupaka miski, ama wewe mwanaume huna tabia kupaka miski, siku utakapopaka kitu hiki, wallahi utaona kuna hali ya tofauti baina yako na mke wako. Angalizo, unapopaka hii miski kwa mwanamke, jitahidi usije ukaweka nyingi, kwa sababu ukiweka nyingi itakusababisha yale maumbile, mashavu ya maumbile mwanamke yatakuwa makubwa, yani yatatuna, alafu yatakuwa yanauma. Kwa hiyo weka kwa kiasi, tumia kwa tahadhari. Endapo unapoona una uwezo wa kutumia kwa tahadhari, ni bora ukanipigia simu nikaweza kukwambia kwa namba za simu 0683369917 nikuelekeze, kuliko kutumia kwa ovyo kama vile ambavyo hujaweza kujua, itakuja kukupa madhara. Lakini faida hii wakati wa tendo la jimai na mwanaume anapopaka, inaenda kuondoa PID ya mwanamke ambaye inamwathiri mara kwa mara, lakini pia inaenda kuondoa tatizo la uchafu sehemu za siri kwa mwanamke, lakini tatu, inaenda kuondoa mfumo wa harufu mbaya kwa watu wanawake ambao wenye tabia kupata harufu mbaya. Wallahi, nenda katafute miski nyeupe, utakuja kunikumbuka katika maisha yako. Mtume amesema tuitumie wakati wa tendo la ndoa, na wewe nakwambia nenda kaitumie, kaitengeneze ndoa yako. Ni mimi Khalifa Tutor Hussein Ngaokola kwa haya machache. Afu minkum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.